Kumekuwa na sintofahamu juu ya kutokuonekana kwa Mheshimiwa Paul Makonda ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Paul Makonda amekuwa haonekani na kuleta tafurani katika mitandao, lakini kwa watu ambao walikuwa wanamkubali. Paul Makonda hajaonekana takriban mwezi kwa sasa, na inasemekana yupo likizo kwa mujibu wa viongozi ambao wamekuwa wakitoa taarifa hiyo, lakini viongozi wakubwa wa nchi kama Mheshimiwa Rais na mawaziri wasiongee chochote kuhusu alipo Mheshimiwa Paul Makonda, na ni kiongozi ambaye ameleta mabadiliko makubwa kila sehemu ambayo amekuwa akigusa. Hapa anazungumzia tu baada ya ukimya wake wa zaidi ya miaka 3 kuwa nje ya uongozi na kisha kurudi kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na kufanya makubwa kwa muda mchache sana, ambapo amezunguka zaidi ya mikoa 25 kwa muda wa wiki 2, na baada ya hapo Mheshimiwa Paul Makonda akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ambako pia amefanya makubwa sana kwa muda mchache. Hapa anazungumzia kuzunguka kila kona kwa ajili ya kutatua kero za wananchi wa mkoa wa Arusha, na amefanikiwa sehemu kubwa sana na kufika kipindi ambacho watu ambao walikuwa wakidharaulika Arusha wanaenda kuheshimiwa na kutatua changamoto zote ambazo zilikuwa zikikabili Arusha na kufikia level ya kuwa amekubalika katika kila sehemu ambayo amekuwa akipita. Na sasa huambii chochote watu wa Arusha kuhusu Mheshimiwa Paul Makonda, lakini baada ya kuwa na sintofahamu kubwa juu ya kutoonekana kwake, maana Mheshimiwa Paul Makonda hajaonekana na hakutoa taarifa kwamba ameelekea wapi, na watu wakawa wanamhoji dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, wakimuuliza dada, wewe hushindwi kitu, Mange Kimambi ambaye unaweza kufufua kila kilichojificha. Lakini Mange Kimambi amekaa kimya, mwisho wa siku ametufunua na kutuambia ukweli wote na kusema kwamba, na nukuu maneno ya Mange Kimambi, amesema maneno haya: huyu mtu yupo na ni mzima kabisa, ila yuko vacation, anatikisa tu wezele kuchukua live yake na live yake ya mwaka, na suni mtamuona, na pia suni anapewa position kubwa sana, ila kwa vile mmemwongelea, they are trying to create drama ambayo haipo. So hapa anamaanisha kwamba huyu mtu bado yupo hai. Still ni kwamba Mheshimiwa Makonda hakuna kilichomtokea, kwamba hajanyweshwa sumu wala hajafariki na wala haumwi. Mheshimiwa Makonda yupo fresh kabisa na yupo vacation, anakula bata. Na kwa stori ambazo Mange Kimambi anatupa ni kwamba Mheshimiwa Paul Makonda kuna uwezekano mkubwa wa kurudi na comeback kubwa ambayo inasemekana Mheshimiwa Paul Makonda akirudi atarudi akiwa ameteuliwa kuwa na nafasi kubwa zaidi ya ile ambayo alikuwa nayo. So yetu macho yetu masikio kusikia ni kitu gani kitatokea baada ya ujio wa Paul Makonda. Je, ni kweli Paul Makonda yupo mzima? Na kama yupo mzima, yupo vacation, na hiyo vacation ni wapi? So sisi ni swala la muda tu ambalo litatufanya tujue each and everything ambayo inaendelea kuhusu Mheshimiwa Paul Makonda. Na ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote kumuhusu Mheshimiwa Paul Makonda pindi ambapo tutazipata, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Pindi tu ambapo taarifa ya kuhusu Mheshimiwa Makonda itakapofikia, wewe utakuwa mtu wa kwanza baada ya kuwa umebonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. This is 7 Crown Media. Enjoy the day.